Tawasul ni kitu gani? Tawasul ni mtu kupitia kitu kufikia jambo lingine. Mfano, tawasul ya kuingia katika hii podium, hii hall ni ule mlango. Na tawasul katika Uislamu upo, lakini tawasul ambayo tunaifanya sisi ni kufanya jambo jema kumfikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini watu wengine wanafanya baadhi ya mambo ambayo ni ushirikina kufikia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tawasul, maulama kama Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi ameigawa katika sehemu tatu. Tawasul ya kwanza ni mtu kujikurubisha kwa Allah ama kujisogeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia amali njema. Mfano, ukaswali rakaa mbili ukasema hii na tawasul kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anipatie mahitaji yangu, labda ni kazi au ni afya, chochote utakachokiomba kwa kupitia amali njema kama sala au dua au sadaka ukatoa, ukasema hii sadaka natoa ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anifanyie mambo yangu. Jambo la pili ni mtu kufanya tawassul kwa kupitia asma Allahil Husna, majina mazuri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano, unataka riziki, ukasema ya Razak urzuqni, umetumia majina Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutawassul kwake kwa kupata riziki. Jambo la tatu ni kufanya tawassul kwa kupitia mtu mwema, na zote nitawapatia dalili. Mtu mwema ambaye yuko hai, ukamwambia imamu wa msikiti au ukamwambia muadhin au ukamwambia shekhe, mtu yote ambaye wewe kwa itikadi yako naamini mtu mwema, ukamwambia niombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi ni mgonjwa, au niombee nipate kazi, hii ni jambo jaiz. Hiyo ndo tawassul ambayo maulama wamesema imekubalika. Na tawassul zingine ambazo ni mbaya ni mtu kutawassul kwa kupitia mambo ya kishirikina. Mfano, mtu kuomba kupitia kaburi au kuomba kupitia mitume au malaika au majini au mizimwi. Hii ni tawassul ambayo ni haramu. Sasa dalili ya amalu salih, mtu mfano kuswali au kutoa sadaka kwa kutawassul kwa kutumia kitendo hichi, ni dalili ambayo imekuja hadithi ya wale watu watatu wa pango. Wale watu watatu waliingia kwenye cave, kisa maarufu najua. Walipofunikwa na ile cave ikawa wamezikwa hai, hakuna mawasiliano ya dunia na hakuna mtu anajua kwa pale. Sasa wale mmoja katika wao akaambia, bwana jamani, tumeshazikwa hai sisi, hakuna atakayetuokoa hapa zaidi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kila mmoja asimame atawassal kwa amali njema aliyefanya ili Mwenyezi Mungu atuokoe. Yule wa kwanza akasimama akasema, mimi nilikuwa na wafanyakazi wangu na mmoja aliwacha haki yake katika wafanyakazi wangu, baada ya muda akarudi nikampatia haki yake yote. Ya Rab, nilifanya kwa ajili yako. Kwa hiyo ile jabali ikatingishika ambayo ilikuwa imewafunika katika kile pango. Wa pili akasimama akasema, ya Rab, nilikuwa na binti ami yangu nikimpenda na kumtamani kama vile mwanaume anavyomtamani mwanamke, na nikajaribu kuzini naye akakataa. Siku moja akaja na shida zake akataka nimsaidie, nikamwambia siwezi kukusaidia mpaka tuzini. Yule mwanamke akakubali kwa sababu ya shida. Walipokuwa wamekaa kikao cha mwanamke na mwanamume wanataka kuzini, yule mwanamke akamwambia, fulani, muogope Mwenyezi Mungu, wala usije ukafungua kitu ila kwa haki yake kwa ndoa. Mimi ya Rab nikaacha kufanya kitendo cha zinaa kwa sababu yako, ya Rab tuokoe. Ile jabali ikafunguka, wakawa wanaweza kuona nje, lakini hawezi kutoka. Wa mwisho akasimama akasema, ya Rab, mimi nilikuwa na wazazi wangu wawili ambaye nikiwaangalia kabla ya watoto wangu. Siku hiyo nimekuja nimechelewa, nimekuta wazazi wangu wamelala, na kawaida mimi nawalisha wazazi wangu kabla watoto wangu. Nilipochelewa nikakuta wazazi wamelala, nikasimama na bakuli ya maziwa mpaka alfajiri na wangojea wazazi wangu waamke. Ya Rab, nilifanya kwa sababu yako. Ile jabali ikafunguka ukatoka. Sasa maulama wakasema, wakafanya kwamba hii ni dalili ya mtu kufanya amali njema ili kutawasal kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutaka mahitaji yake. Kwa hiyo wewe vile vile ukiwa na shida zako unaswali rakaa mbili au unatoa sadaka au unafanya wema wote, waambie ya Rab, nimefanya hili ulinifanyia hili. Hii ni jaiz katika tawasul. Tawasul nyingine ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko wazi. Tawasul ya tatu ilikuwa dalili yake ni wakati masahaba walipokuwa hai na Mtume, wakimwambia Mtume swalla sallam aombee kwa Mwenyezi Mungu, na Mtume akiombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alipofariki, Saidina Umar alikuwa akimfuata Al-Abbas, sio Ibn Abbas, babake Abdullah ibn Abbas, Al-Abbas mwenyewe ambaye ni Ni ami yake Mtume. Akamwambia sisi tulikuwa tukitawasal na Mtume alipokuwa hai. Hii is a very important point. Alipokuwa hai. Sasa hivi Mtume amefariki, wewe ni ami yake Mtume, tunakuomba utuombee kwa Mwenyezi Mungu. Na Al-Abbas akiombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tawasul hii ya kumwambia mwanadamu akuombee ni yule ambaye yuko hai. Sivyo wanaofanya baadhi ya watu, wanakwenda kwenye makaburi, wanamwambia yule wakitakidi kwamba ni walii au ni mtu mwema, waambie tuombee kwa Mungu, mimi sijapata mtoto. Wewe ni kama wanavyofanya baadhi ya watu katika ulimwengu wa Kiislamu. Hii ni ushirikina na ni haramu katika Uislamu. Na ndivyo watu leo wengi wanayafanya haya mambo kinyume na sheria. Na kuna tawasuli ambayo watu wanasoma katika sehemu za pwani, wanasoma vile vitabu vyao ambao wameandika. Haya yote haina haja, inatosha ile ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko mtu kuongeza vitabu vingine, ilhali Mtume sallallahu katika hadithi zake ametufundisha ukitaka kumuomba Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, vile vile katika Qur'ani, ukitaka kumuomba Mwenyezi Mungu muombe kupitia majina yake. Hii inatutosha, haina haja kuandika vitabu vile vya tawasuli zile watu wakisoma. Zamani tukiwa madrasa tukisoma na nyinyi hamkuzikuta vipo, lakini inatutosha sisi Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo unapokuwa na shida muombe Mwenyezi Mungu kwa majina yake mazuri, au muombe mtu mwema akuombee, au omba dua kwa kupitia amali zako njema. Amka usiku swala rakaa mbili, ambia Rabb, mimi masomo haingii, kila nikikaa sisiki masomo, nisaidishie ya Rabb, naswali rakaa mbili hizi, unitakabalie dua yangu. Hii ni jaiz. Au utoe sadaka, ya Rabb, natoe sadaka kwa maskini, baba yangu ni mgonjwa, mponye kwa sababu ya kutoa sadaka. Hasa hizo tawasul kama hizi ndizo zimekubalika katika sheria. Ama kwenda kwenye makaburi au kuchinja kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Leo kuna baadhi ya watu wanakwenda kwa waganga, naambia na mimi mambo yangu yaendi vizuri, mganga anakuambia niletee kuku mweusi mwekundu, kuku mwenye matege. Utampata kuku mwenye matege? Bow-legged chicken, ushampata? Anakuambia mletee kuku mwenye matege au mletee masharubu ya simba. Simba utamtoaje masharubu yake?
Jasho la kuku.
Jasho, vitu kama hivyo. Sasa vitu ambavyo ni kwa sababu anajua huwezi kupata, ili afanye nini? Achukue pesa zako. Ambia kuna mtu anaweza kuletea masharubu ya simba. Na anaweza kumsogelea simba. Ukamtoa masharubu unaweza? Na mambo kama haya. Kwa hiyo tawasul kama nilivyoeleza kwa ufupi ni hivyo. Naam.